Kwanza, even in the absence of the speaker, I just want only to touch on two motions on the floor. La kwanza kuhusiana na hii jambo la mbolea Bonoko. Nataka niwaambie ya kwamba wananchi, hii jambo la mbolea Bonoko, serikali hii ya William Arap Mashamba anaijua vizuri pamoja na CS wake. There is no way a whole cabinet secretary selected and vetted and approved by all the members of parliament to bring for us a fake fertilizer and claim that he only gave the contract. Did he not check first or even did the verification for the fertilizer? Or what is he trying to tell us? Let me tell you, my dear fellow Kenyans, in the near future, as at now, Ruto can brag that the price of flour is down. But I want to tell you, in the next few coming months, the price of unga will strike more than it has been, more than earlier before, because we are being given fake fertilizers. And hakuna njia yoyote tutaweza kuzalisha chakula kwa hii nchi. Hatuwezi zalisha bila ya mbolea. Kama walitaka tusitumie mbolea, si wangetuambia tuchukue yale ya kienyeji, yale ambayo ng'ombe zetu na mbwa zetu hutoa. So Mr. William Samoei Ruto, kindly simama na Cabinet Secretary wa Agriculture, mtuambie ukweli ulio uchi. Nikimalizia jambo la Kindiki, this small voiced man, this low voiced man warning doctors not to go on the streets demanding for what's rightfully theirs, what's constitutionally right. Mr. Kindiki, if you don't know your rights, kindly I'm sending you now. Take all your security personnel, all the police forces to the North Rift, because that's there where they're needed. Doctors don't need them. Doctors are fighting for what's rightfully theirs because it's constitutional. Na katiba ya Kenya inatuambia ya kwamba kama kuna jambo ambalo linatendeka kwenye nchi hii ambalo halikufurahishi, mshalalamika na hakuna anayewasikiza, katiba limetukubalia kuenda kwenye maandamano isiyokuwa ya kuharibu mali ya umma. Je, madaktari wameharibu mali ya umma? Kindiki, acha upuzi na ujinga. Nikimalizia, Mr. Speaker, the issue of Babu Owino declaring himself kingpin, I support Mr. Babu Owino. And I want to tell you, my fellow Kenyans, Babu Owino's pot of wisdom is boiling at a very high temperature. Na mwenye anataka achaguliwe juu yeye ni mzee, let me tell you, even fools grow old. Haimaanishi kila mzee ako na hekima. Kijana mdogo anaweza kuwa na hekima kushinda wazee. Kwa hivyo Babu Owino, simama kidete, ng'ang'ania, utawashinda. I'm giving you the surety here and now, utawashinda. Kwa hivyo Babu Owino, if you have the interest, hakuna mtu atasimama kukuchagua uwe kingpin. Vile usha declare, you will be. Thank you very much, Mr. Speaker.